Unafanya kitu ambacho kiko sawa, usitolewe kwenye ule mtazamo, baki katika kile ambacho unafanya katika usawa. Haleluya. Biblia inasema mitume walikuwa katika one accord, walikuwa katika umoja, walidumu katika kitu kimoja. Kama ni fundisho, walidumu katika umoja, kuomba, kila kitu, kushare, kumeka mkate, kushare, kila kitu walifanya katika umoja. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatoka hapa anaenda kufanya kitu tofauti, huyu anaenda anafanya kitu unique, huyu anataka kufanya kitu ambacho kinatofautiana na wengine. No, walikuwa wanadumu katika kitu kile kile. Mafundisho ni yale yale, maombi ni yale yale ambao wanafundishwa wapate kuomba. Haleluya. Mfano, kanisani wanasema tuinue mikono juu, tuinue mikono zetu juu. Wewe saa hiyo ndio uko busy unainama kweli. Tusimame. Saa ile wewe ndio unaketi. Unataka kuwa unique. Tupige makoti leo. Tucheze chini kwa chini, chini kwa chini. Wewe uko tu kuchi unafanyia huko tu. Yaani unakuwa tofauti na wengine. Unatafuta tu uwe mtu tofauti. Eh? Anasema tuende chini kwa chini. Wewe enda chini kwa chini. Ati unatafuta nini? Niwe unique bwana. Eh? Biblia inataka tufanye kitu kimoja. Tuombe wanandoa. Wewe unaombea mchumba. Haitakani hii. Hii just confusion. Leo tumwombee mchungaji wetu leo. Na uko na bidii. Unaombea mume wako. Hicho ndio Biblia inasema roho ya Mungu si roho ya machafuko. Haleluya. Eh?
Ukiangalia kwa Korintho ni kitu moja yenye Paul alijaribu kurekebisha sana.
Yeah.
Wakati alikuwa anaongelea kuhusu mambo ya fitina, fitina, fitina.
Yeah.
Hao watu walikuwa wanajaribu kuwa tofauti na watu wengine. So hakukuwa na ile kushirikiana.
Yes.
Kila mtu anataka akuwe wa aina yake na wa jinsi yake tu.
Wa aina yake Na wa jinsi yake.
Yeah, so Paul akatumia muda mwingi kujaribu kurekebisha.
Yes.
Hata ikifika kwa upande wa matumizi ya vipawa na karama, bado alikuwa anajaribu kudeal na hiyo, angalau washirikiane wafanye kitu kwa pamoja.
Yes.
Kwa moyo mmoja.
Glory to God. So katika mwili wa Kristo lengo la kwanza ni sisi tufanane. Lengo la kwanza ni tufanane. Hata mtu akitembea, kweli wanafanania watu fulani. Petro kutembea na kila kitu wanasema kama Yesu kabisa huyu. Kama Yesu hata kuongea kwake. Leo hii by watu wataka waongeze hapa kanisani, hata sauti zinaweza zikawa tu moja. Huyu akihubiri unafikiria ni fulani anahubiri, huyu akihubiri unadhani ni fulani anahubiri. Lakini mtu anataka ya kuja na sauti yake tofauti, lakini si wa hapa tafadhali. Hapa ni wazuri. Utakuja na nyingine tofauti nzito. Na wengine kwa sababu maybe wanachukiana na mtu fulani na sauti ya huyo mtu ina kama ndio inamwandama sana, anajaribu kupikana naye aitaivati kwa sababu hawaelewani na yeye. Miaka ya kitambo tulifundishwa kwamba usiwe copy. Usiwe copy ya watu wengine, wewe kuwa original, kuwa wewe ni wewe. Lakini shida ni hata aliyekufundisha kwamba usiwe copy ya mwingine, hata fundisha analofundisha naye alitoa wapi? Hata amekopi tena kwa mwingine. Hata kwanza yeye mwenyewe is a copy. Kila anafundisha is a copy. Lakini anakuambiaje? Be unique. Kuwa wewe ni wewe. Na umeshajua watu ambao ni wao ni wao, wanafanyanga maamuzi mengine. Ukikaa chini mpaka unawahurumia.
Ya ajabu. Yaani akiamua kupotea, hakuna mtu wa kusimama amsimamishe amwambie my friend unaenda wapi? Anakuambia wewe, kila mtu anafaa awe unique, kila mtu anafaa awe ni yeye, pia original. Aendelea na original yako uone utakupeleka wapi. Unakuwa Yesu wa Ai!
Tongareni.
Eh? Kenya nilikwambia Kenya ni taifa nzuri liko mpaka na Yesus. Yesus.
Lakini jana niliona siku juzi akienda ku apply bursary.
Nani tena?
Yesu wa Tongareni.
Bado yuko?
Amelemewa kusoma sana. Yesu mwenyewe.
Ona wahubiri wengi ambao leo wanarukaruka. Mara leo anafundisha mahusiano ya ndoa, leo ni wokovu, leo utasikia tufundisha utajiri, leo unasikia Jumapili amekuja anafundisha, leo ni ibada ya kuvunja madhabahu, leo tu ibada tutajiita ni ibada ya kuvunja majini. Leo kuna wahubiri wanaangalia, kuna sadaka leo wanaweka sadaka zenye sijawahi kutana nazo hata kwa Biblia. Kuna dangerous sack, eh? Kuna ile inaitwa dangerous you what? Seed.
Mbegu hatari.
Eh? Hey, yani unakaa tu alafu na leo tunatoa dangerous seed offerings. So wahubiri wengi ambao wanarukaruka ni kwa sababu namba one utakuta hata hawana notes, hawana mpangilio. Unajua ukija na kitu cha akilini hapo utafundisha leo hiki, kesho ukija utaleta kingine, kesho ukikuja utaleta kingine. At the end of the day umeleta confusion katika watu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaonekana kuwa unique kwamba pastor anakuja na mafunuo tofauti tofauti kila Jumapili. So utaonekana mtu maarufu, lakini my friend, kiweko kwenye kipimo cha Yesu, wewe umekwisha anguka kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikiza Pastor Damina nikaona ako na notes pia. Mtumishi ambao unatarajia wasiwe na notes. Na nyinyi ni mashahidi wale ambao mlifuatilia injili ya Times TV. Kwa Times TV ungepewa ruhusa ubiri. Nikitaka kusema Times TV muelewe. Ulikuwa ukienda na kitabu cha notes. Oh, wanasema huyo ni wa kidini. So hao walikuwa wanafundisha bila nini? Notes. Na unaona kwenye walipeleka injili? Mwisho wa siku what happened? Kazi ya notes ni kukupa mwongozo. Ni kukupa inakusaidia, inakuguide ili usiseme kila kitu ambacho huko umekusudia kusema wakati ule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni marriage. Sunday ikikuja majini inafunjwa. Umetuchanganya, umetupeleka huko, unasema nataka tufundishe ubatizo wa maji, unataka tupeleke watu kwa maji. Kidogo kidogo umeamuka tena unasema kuna roho za ndege ambazo huwa zinakaa kwa anga zinanyanyasa watu, tunafaa tuzifunje leo. Alafu unaonyeshwa popo, yule ndege anaitwa popo, unaona ni kweli hizi ni monitoring spirits. Na ibada inakuwa ya moto kweli, ibada ikifundishwa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Atume? Kuna mambo mengi ambayo watu walifundishwa ambayo imewatoa katika mpango wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo watu walifundishwa lakini iliwatoa katika mpango wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo watu walifundishwa ambayo iliwatoa katika mpango wa Mungu. Kuna mambo mengi ama kuna mambo watu wengi walifundishwa ambao iliwaondoa katika mpango wa Mungu. Utasikia mtu anasema kwamba eti ukiwa mtu wa kuongea ongea sasa unaweza kuwa mwinjilisti. Na siko hivyo. Ukiwa mtu wa kuongea ongea unasikia huyu ni mwinjilisti. Yule amenyamaza sana ni prophet. Unaona vile watu wanatolewa kwenye mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Sasa wanaishi kutojua kile Mungu aliwaitia. Hapa wewe ni mwongeaji sana. Wengine wakiwa na sauti nzito. Kama nani hapa kuna sauti nzito? Yangu no. Nani yako hapa na sauti nzito? Eh? Mama. Oh, Sister Kara anasema mama ana sauti nzito. So mama ana qualify kuwa mwinjilisti wa kukemea dhambi kabisa na fire. Unasikia sasa?
Kwa sababu kuna sauti nzito, unaambiwa sasa wewe unaweza ukawa mhubiri. Wewe uhubiri, wewe ni mwinjilisti. Na wenye waongei sana wanaitwa nani? Manabii. Ndio wasitoe siri. Wanasema si nabii anakaa amenyamaza sana ndio aweke siri. Kuna watu hawaongei sana lakini future yao ndani yao wanatamani kuja kuhubiri injili lakini hawajapata kulelewa vizuri. Haleluya. Si wanaongea tu. Tuna wale wa matatu je? Manamba wamepika sauti mpaka imeisha hapa, imekwarusika hapa. Unaweza fikiria ni wainjilisti.
Nimeshasikia Reverend Onika akisema kitu. Anasema hakuna mtu kwa hii dunia mwenye wao haongei. Ni sisi,
True.
ni watu tu fulani wenye wao hawaongeleshi. Lakini kuna watu wakikuja kupea ushuhuda huyo mtu, yaani huyo mtu ni kama huwa anaongea but haongeleshi kila mtu. Lakini ile kweli ya kwamba haongei, yaani kama vile tunaweza jaribu kuelezea, ni maelezo tu ambayo baadhi ya watu ambao wanaweza wakatoa kuhusu huyo mtu.
Yeah. Kuna mafundisho ambayo ukifundishwa yanakuondoa kwenye namna ya kumtumikia Mungu. Ni mafundisho ndio, lakini akifundishwa yanakuondoa kwenye namna ya kumtumikia Mungu. Yanakuondoa kwenye namna ya kumtumikia Mungu. Neno la Mungu yaani tukifundishwa vizuri neno la Mungu linatupa kufikiri wewe ni nani. Ukifundishwa neno la Mungu vizuri inavyostahili, litakupa wewe kwanza kufikiri kwamba mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni swali ambalo litakuja ndani yako. Musa alipoambiwa aende Misri, kilichomsumbua Musa sana ni nini? Ni utambulisho wake. Yaani wakati neno la Mungu linakuja kwa Musa, nenda Misri, aende, nimesikia kilio cha watu wangu na kutuma sasa. Kitu cha kwanza kiliinuka ndani ya Musa, utambulisho, madhaifu yake. So ukifundishwa vizuri neno la Mungu litaanza kukuonyesha wewe ni nani. Na ukishajua wewe ni nani, utajua mamlaka ulio nayo katika Kristo. Utajua wajibu wako, utajua utambulisho wako. Haleluya. Utajielewa na utasimama katika ground. Mtu alisema hivi, crocodile akiwa nje ya maji, simba ni tishio kwake. Si ni kweli? Simba ni tishio. Atamrarua crocodile kama kitu kingine. Lakini akasema crocodile akirudi majini, simba ni kakaratasi tu. Hata ile kuna mnyama yupi mkubwa? Crocodile akiwa kwa maji, hipo atoboi. Hata kwanza anajua vizuri hawezi kanyaka wapi. Na akasema kwamba tunahitaji kurudi in our ground. Tunahitaji kujua sisi na kina nani. Tusimame kwenye maeneo yetu. Tusimame kwenye samu zetu. Maana kuna mahali ukijitoa, nakwambia shetani anakupepeta hivi tu. Lakini ukirudi kwenye your ground, crocodile amerudi kwenye maji, nakwambia hata awe mnyama kiasi gani hawezi mchapa akiwa ndani ya maji. Yeye ndiye tishio pale. Yeye ndiye mfalme pale. Turudi kwenye samu zetu. Haleluya. Turudi in our position. Tujue sisi ni akina nani. Sisi ni wafalme, watumishi wa Bwana. Haleluya. Tumekabidhiwa kutawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sisi ndio watawala, tunatisha viumbe, tunatisha mazingira mpaka na magonjwa. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno la Mungu linatusaidia kujua utambulisho wetu. Linatujua kujua utambulisho wetu. Aha. Musa, wakati Mungu anamuita Musa, Musa akaanza kuleta malalamishi na kujiuliza maswali, sasa sijui shida ni nini, shida yake, udhaifu wake na nini na nini. Na ukiangalia watu wengi wa Biblia walioitwa kina walikuwa nani mwingine aliitwa kwa Biblia? Anasema kwamba sisi tumesaliwa kwa jamii maskini, sijui nini.
Gideoni. So neno la Mungu likija, obvious, kitu cha kwanza litakujulisha wewe ni nani. So Musa alikuwa nje ya mpango wa Mungu. Anajiona kwamba yeye hastahili kwenye mpango wa Mungu. Mungu hawezi akakwambia ufanye kitu ambacho anajua vizuri hauwezi. Haleluya. So Mungu akimteua Musa mtume Misri, alikuwa anajua Musa ataweza. Musa anaposema kwamba sikuongea na nini na nini, alafu anamuuliza Mungu, anamuuliza ndugu yako Haruni si yupo? Basi aenda mtakutana naye, atakuwa nabii kwako na wewe utakuwa Mungu kwake. So si Mungu anayemchagulia Musa nabii. Mungu alitaka Musa awe nabii, awe mchungaji, awe kuhani, awe mfalme. So Musa kwa sababu ya kujiona vile alivyo, udhaifu wake na nini na nini, akataka apewe msemaji. So Haruni akawa ni nabii wa Musa. Haleluya. Lakini haukuwa mpango wa Mungu iwe vile ilivyokuwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia aseme na watu, kila mtu individual. Bwana Yesu aseme. Bwana Yesu asifiwe. So Musa alijaribu kukaiti mpango wa Mungu na akasababisha Haruni apatikane ili awe msemaji wake. Mungu alitaka Musa asimame hivyo hivyo alivyokuwa amekusudia. Mungu alitaka Musa amini katika uwezo wake. Lakini Musa akaangalia akaona no, haiwezekani. Mafundisho mapotofu yatakuwekea kitu kinaitwa limitation. Mafundisho mapotofu huwa inakulimit, inakupa limitation. Alafu wahubiri ni werevu sana. Yeye mwenyewe anakufundisha mafundisho inakupa limitation, alafu tena anaanza kuambia kuna roho za limitation tunafaa tufunje leo. Na yeye ndiye huwa anakufundisha, yeye ndiye anasababisha uwe limit. Unakuwa kuna mahali unaona hapa naweza enda, hapa siwezi enda. Nisipoomba siwezi toa pepo. Nisipoomba siwezi fanya hivi. Kuna watu hata hawezi kula kama hawajaomba. Mpaka aombe kwanza. Akienda safari hawezi omba, hawezi kosa kuomba. Akikosa kuomba ajali ifanyike. Swali la kwanza ni bila si kuomba. Unakuwa unalimitiwa.
Kama Mafarisayo.
Eh?
Hawezi kula kama hujala.
Mfarisayo hawezi kula kama hajana. Hiyo kuna watu by the way asipo na hawezi kula. Eh? Limitation. Wanakufundisha mapepo alafu wanakutoa mapepo.
Watu washaweka kwa akili yao.
Miaka hapo nyuma tungeambiwa tumchague mtu ambaye ataenda kufanya uinjilisti. Tungechagua kina nani? Watu walio na sauti nzito. Na sio mwenye ako na neno la kweli. Sio mwenye ako na neno la kweli. Mnatafuta walio na sauti. Unajua tukienda kuhubiri crusade, kanuni ya miaka ya kitambo, kuna watu hapa hawezi hubiri kwa crusade. Unajua hivyo? Wameshasema Matthew X. Mpaka waangalie mtu ana sauti gani? Etapa, etakapa, Bwana atatenda. Tunasema tumeleta injili, injili ya dhambi. Si ati Robert atapatikana kwa kuhubiri crusade. Maana tulifundishwa vibaya. Ati crusade unaenda hapo unaanza ujue Biblia inasema hivi. Unafaa ukienda unasema kifungu kimoja.
Na inakuwa mstari.
Ya, unakuwa ndio mstari. Bwana akasema ondoeni hilo jiwe. Lazaro akatoka, akatolewa sanda. Watu wa Mungu, nimeleta injili ya habari njema ya Bwana. Ni wakati wa watu kutolewa sanda leo. Ni wakati Yesu amekuja kwenye kijiji chenu. Ni wakati leo Lazaro lazima awekwe huru. Ni wakati Lazaro lazima aachiliwe. Haleluya! Wengine wanasema kwa kipaza sauti, yeah, preach it. Preach it. Tell them.
Lolote. Lakini
Wanaita kijiji yenu na uko Nairobi.
Yes. Yaani nakwambia ukitoka hapo mwenyewe umechoka. Umechoka. Lakini kama kulikuwa na mtu aliye na neno la kweli, alikaa chini akasema kama ungelijua.
Waimbaji walikuwa wanachagua wale wa fiery fiery.
Wanaitwa watu wa fire. By the way, mimi hata ningeenda crusade, napita kwa crusade alafu sikie jamaa anaongea pole pole. Ah, hiyo si crusade. Crusade inafaa iwe fire. Mtu anahubiri mpaka anaruka juu.
Anatoka jasho.
Eh? Mtu anahubiri mpaka anafanya nini? Yeah, anaruka juu. Tutakuja na part 2C. Tutakuja na part 2C. Lakini hapa nakanga chini nasema tukiweka crusade. Jana nilikuwa nikifikiria nikisema tukiweka crusade siku ya kwanza tunamweka Matthew,
Volume inaanza kupanda juu.
tumweke OT siku ya pili, tukuja tumweke Joshua. Haleluya.
Amen.
So crusade ya siku tatu zimeisha. Crusade ya siku tatu itakuwa imeisha. Yes. Itakuwa wamehubiri. Wahubiri wako hapa. So wajiandae kufanya nini? Nilikuwa napeana mfano. Sema kwamba Mungu amekubariki siku zote, Mungu amekubariki sana milele. Karibu sana dada, nimekusalute. Nimekuona nikakukumbuka. Amefanya vizuri hata kama amekuja amechelewa, lakini ame make sure amekuweko na sisi leo, si ndio? Si nimpigie makofi huyu dada, ni mzuri sana. Nimefurahi kumuona. Wangapi walimuona siku moja? Mnataka tusalamie? Atusalamie basi bana. Tunapenda wageni, si ndio? Yes. Acha tusalamie bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Asanteni sana kwa makaribisho.